Naam, bila shaka hujambo na karibu msikilizaji katika kipindi cha Safari ya Binti, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi mazuri, lakini pia kuendelea kujifunza mambo kadha wa kadha. Na kama ilivyo kawaida, tunakuwa na wataalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambao hawa ndo waandaaji wakubwa wa kipindi hiki, lakini tukidhaminiwa vizuri kabisa na serikali ya Australia. Na leo hii tutakuwa tukijibu yale maswali ambayo pengine msikilizaji amekuwa yakikutatiza, lakini pia maswali ambayo tumeendelea kuyapokea kutoka kwa msikilizaji wetu popote pale ambapo anatusikiliza. Leo niko na nani utakuja kufahamu hivi punde, lakini langu jina ni Steven Mulaki, nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu tuwe sote. Mapumziko mafupi, nikirudi nitakuwa na kujuza nini kinaendelea. Karibu. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Yes, tumerejea tena msikilizaji, karibu ni kukaribisha tena. Lakini kama ilivyo kawaida nilikujuza kwamba niko na mtaalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambaye yeye atajitambulisha mwenyewe, lakini pia tutakuwa tukijibu yale maswali ambayo msikilizaji umeweza kuyatuma, lakini pia yale ambayo huenda yaliweza kukutatiza katika vipindi vyetu vyote ambavyo tulikuwa tukiviendesha kila siku ya Jumamosi, majira yakiwa ni saa 9 kamili mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu alasiri. Karibu sana madam, pengine uweze kujitambulisha ili msikilizaji aweze kufahamu wewe ni nani haswa. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Chausiku Mkuya, ni msimamizi wa mradi wa Binti Shupavu mkoa wa Arusha, lakini pia ni mlezi mshauri, na wanafunzi wangu wa Binti Shupavu wamezoea kuniita Madam Chiku.
Karibu sana Madam Chiku, na tumekuwa na baadhi ya maswali kutokana na vipindi ambavyo tumekuwa tukivifanya mara kwa mara. Kila siku ya Jumamosi tunakuwa tunafanya vipindi hivi, vinawafikia mabinti, na tunawashukuru pia kwa sababu elimu yenu imekuwa ikiwasaidia zaidi mabinti. Na leo tuna maswali ambayo tumeyapata kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza. Huyu anauliza, anasema natambuaje suluhisho langu ni la usawa? Nadhani kwa vipindi vilivyopita tuliweza kuzungumzia swala la suluhisho la usawa. Pengine huyu anahoji sasa kwamba atatambuaje kwamba suluhisho lake ni la usawa. Karibu madam.
Asante sana na asante msikilizaji kwa swali zuri. Utatambuaje suluhisho lako ni la usawa? Tunasema suluhisho lenye usawa ni suluhisho ambalo linamfanya kila mtu aliyoko kwenye kitu kinachofanyika awe na maridhio, aweze kuridhika. Na wenzetu wazungu wamekuwa wakiita hii win-win solution. Manake wewe unaridhika na upande wa pili ambao kitu mnachokifanya, manake inajumuisha pande mbili. Kwa hiyo upande wa kwanza unaridhika na upande wa pili pia unaridhika.
Naam.
Na mfano tu wa haraka haraka, unajuaje suluhisho lako ni la usawa? Tuchukulie mfano unapokwenda dukani kununua bidhaa. Mfano mimi nimejiandaa na shilingi 500, ninaenda dukani pengine kununua kitu chochote chochote ambacho kina thamani ya hiyo shilingi 500. Ninapofika dukani, ninapopewa kile kitu ambacho nimekihitaji chenye thamani ya 500, binafsi nitaridhika na muuzaji yeye ataridhika, kwa sababu kila anachoniuzia kinaendana na thamani ya kitu ambacho mimi nilikuwa ninakihitaji. Kwa hiyo ataridhika kwa kupata faida yake ya kuuza ile bidhaa, na mimi nitaridhika kwa sababu nimekidhiwa haja yangu kwa kupata hiyo bidhaa ambayo nilikuwa ninahitaji. Kwa mfano huo wa mdogo au kwa haraka haraka unaweza ukafikiria chochote ambacho unakifanya kinapokuwa kinamhusisha mtu mwingine. Tunasema inakuwa ni suluhisho la usawa pale ambapo wewe umeridhika na mwingine naye anakuwa ameridhika.
Okay, kwa hiyo hii ni kwamba lazima pande zote mbili ziweze kuridhika.
Kabisa.
Okay, nikushukuru sana. Lakini huyu pia ameuliza, anasema natamani kuwa kiongozi lakini naogopa watu watanikubali, hawatanikubali. Je, nifanye nini?
Kwa sababu naamini vipindi vilivyopita tumejifunza kiongozi ni nani na ana sifa zipi, labda mimi nikutoe tu wasiwasi ya kwamba haupaswi kuogopa.
Unatakiwa kuwa na ujasiri wa kuweza kujaribu. Tunasema uthubutu wa kujaribu. Hautajua kama unakubalika au haukubaliki endapo hautajaribu. Jaribu uone watu wanakupokea kwa namna gani. Na tunaamini pia watakapokukubali ina maana watakuchagua kuwa kiongozi. Na kama hawatakukubali ina maana hawatakuchagua kuwa kiongozi wao. Ina maana kuna kitu bado unatakiwa ukifanye zaidi ili uweze kuwaridhisha wao waweze kukuchagua wewe kuwa kiongozi. Inawezekana unataka kugombea nafasi ya uongozi shuleni, inawezekana nyumbani kwenye swala zima la pengine vijana wanatafuta kiongozi wao, pengine kanisani au msikitini, popote ambapo wewe upo, huwezi kusema kwamba naogopa au nashindwa, nahofia sitaweza kama haujajaribu. Kwa hiyo natamani uweze kuthubutu kujaribu ili uweze kujifunza kutoka kwenye hiyo process nzima ya uthubutu wako.
Na pengine labda Madam Chiku, kuna watu ambao hasa mabinti wanahisi kwamba wao hawawezi kuwa viongozi. Kwa mfano kuna huyu ambaye ameuliza akasema mwanamke anaweza kuwa kiongozi? Pengine labda umwambie kwamba je, mwanamke anaweza kuwa kiongozi?
Mwanamke ana nafasi kubwa sana ambayo anaifanya kwa namna moja au nyingine tayari inamfanya yeye kuwa kiongozi. Tuanze kabisa na mfano mwepesi kabisa, nyumbani.
Ndio.
Nyumbani tunasema mama ni kiongozi namba moja. Tunaamini baba ni kiongozi wa familia siku zote yuko pale, lakini mama tunaamini ana nafasi kubwa sana na ni kiongozi mzuri sana anapokuwa nyumbani.
Ndio. Okay.
Tunaamini mambo nyumbani huwa hayaendi kama mama hatakuwepo. Si ni kweli jamani?
Kabisa.
Mama atafua, mama atapika, mama atahakikisha kila kitu kimeenda sawa. Na hiyo ndo sifa nambari moja ya kiongozi, mtu ambaye anajali watu walioko karibu yake, watu wake wa karibu. Kwa hiyo mwanamke yoyote kwanza ana sifa ya kuwa kiongozi. Na ni kuangalia mifano mingine ya watu wa mbali, kama tunaona mama nyumbani bado haitoshi kuwa mfano bora wa kuitwa kiongozi. Tuna viongozi wengi sasa hivi wanawake, wadada, mabinti katika umri mdogo kabisa. Tuna Mama Samia Suluhu ni mama yetu.
Naam.
Na ni kiongozi mkubwa, makamu wa rais.
Ndio.
Naamini kuna wanaonisikiliza hapa leo hii, miaka 20 ijayo tutapata watu kama mifano ya Mama Samia. Tuangalie kina Jokate Mwegelo, wanafanya vitu vingi katika sehemu ambazo wanakuwa wanaongoza watu. Tuangalie kina Asha Rose Migiro, tuangalie watu wengi mbalimbali ambao wamekuwa ni mifano hai ya kuonyesha kwamba wanawake na wenyewe wanaweza kuwa viongozi wazuri kabisa.
Na pengine labda umetutajia ukatuambia kwamba sifa mojawapo ya kiongozi bora ni yule anayejali. Na kuna mtu hapa ameuliza kwamba kiongozi bora ni yupi? Pengine labda ututajie sifa kadhaa ambazo tunaweza tukazichukua kwa kiongozi bora.
Sawa. Anauliza kiongozi bora ni yupi?
Ndio.
Naamini kwenye vipindi pia vilivyopita tuliambiwa kuna aina mbili za viongozi.
Yeah.
Huwezi kuwa kiongozi wa kuongoza wengine kama huwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunasema kiongozi bora ni yule ambaye kwanza anaweza kujiongoza yeye mwenyewe vyema. Kwa sababu unapoweza kujiongoza wewe vyema ina maana wengine watakuwa wanakutazamia wewe. Lakini kiongozi ambaye anaongoza watu wengine, sifa yake kubwa ni ipi? Tunaamini ni mtu ambaye anasimama kwa ajili ya watu anaowaongoza.
Naam.
Tunaamini ni mtu ambaye yuko pale kwa maslahi au manufaa ya watu ambao wamemsimamisha, ya watu ambao wamemchagua yeye aweze kuwaongoza.
Okay.
Kwa hayo mengine atakuwa ni ya kuongeza au kuboresha uongozi wake, lakini sifa kubwa ni pale anapojua kwamba yeye anasimama, sauti yake inasimama kwa ajili ya kutetea wale ambao anawaongoza.
Asante sana. Nitarejea kwako Madam Chiku kwa ajili ya kuendelea kujibu maswali ambayo wasikilizaji wetu wamekuwa wakitutumia mara kwa mara. Na msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo niko na Madam Chiku kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambao hawa ndo waandaaji wa kipindi hiki, lakini tukidhaminiwa vyema kabisa na serikali ya Australia. Na leo hii tukijibu yale maswali ambayo huenda yalikutatiza katika mada zetu ambazo tumekuwa tukiziwasilisha kila Jumamosi saa 9 mpaka saa 9 na nusu alasiri. Nikirejea kwako Madam Chiku, pengine kuna msikilizaji ambaye pia ameuliza kwamba njia ama mbinu ipi ya kujifunza ni nzuri zaidi. Nakumbuka kwenye vipindi ambavyo vimepita pia tuliwahi kuzungumzia mbinu ama njia za kujifunza. Sasa anataka kujua kwamba kati ya hizo njia ambazo pengine walishawahi kufundishwa, ni njia ipi ambayo inaweza kuwa bora zaidi ama ikamsaidia mtu zaidi?
Asante sana mpenzi msikilizaji kwa swali lako lingine zuri pia. Tunaamini mbinu zote za kujifunza ni nzuri. Labda kwa haraka haraka tu nizirudie zile mbinu ambazo tulizizungumza za kujifunza. Mbinu ya kwanza tunasema kuna wanaojifunza kwa kusoma na kuandika, kuna wanaojifunza kwa kusikia na kuna wanaojifunza kwa kuona au kwa vitendo. Kwa mbinu zote nzuri ni mbinu zote za kujifunza ni mbinu nzuri, na mbinu zote hizi zinategemeana kama ambavyo tulikuwa tumezizungumza. Kwa ukishajua wewe ni mbinu gani kwako inakuwa rahisi kujifunza, basi jitahidi kujua na hizi mbinu zingine ili ziweze pia kukusaidia kwenye swala zima la usomaji, kwa sababu ni mbinu ambazo zinatumika tunapokuwa madarasani.
Na pengine labda mimi kama nimeamua kuchagua mbinu moja peke yake afu mbinu nyingine nikaamua kuziweka kando, pengine naweza nikapata madhara yoyote, ama pengine kuna vitu ambavyo nitashindwa kuvifikia, ama ni lazima niwe ninazingatia mbinu zote tatu, kwamba inawezekana kuna mbinu naipa kipaumbele lakini hizi nyingine nizipotezee, ama pengine niwe nazo lakini niwe natumia hiyo ambayo naipa kipaumbele zaidi.
Asante sana Steve. Nafikiri kama ambavyo nimesema mbinu zote zinaenda kwa kutegemeana. Labda nitajibu swali lako kwa mfano zaidi, sawa?
Okay.
Mfano mimi ninajifunza kwa urahisi kwa kusoma na kuandika.
Naam.
Kwa hiyo inamaanisha kama nitaingia darasani mwalimu akawa anazungumza, sitakiwi kumsikiliza mwalimu.
Unapaswa kumsikiliza.
Napaswa kumsikiliza mwalimu, si ndio?
Naam.
Kwa kitendo cha mimi kuwa darasani na kumwalimu kuisikia sauti yake pia inaniongezea mimi kuelewa, inaniongezea kwenye swala zima la mimi kuweza kuelewa, si ndio?
Na kuelewa. Okay.
Kwa hizi mbinu zinabebana, hizi mbinu zinategemeana. Kwa hiyo usizipotezee kama ambavyo umezungumza.
Okay. Sawa sawa. Lakini pia kuna msikilizaji, nadhani vipindi vyetu vilivyopita pia mliweza kuzungumzia swala zima la jamii, na tunafahamu kwamba mnawafundisha mabinti kwa ajili ya kwenda kutumika kwenye jamii, lakini pia kwa ajili ya kwenda kuisaidia jamii katika nyanja tofauti ama maeneo tofauti. Na mabinti wamekuwa wakikutana na changamoto kadhaa katika jamii, na jamii pia inakuwa na changamoto zake mbalimbali. Sasa huyu anauliza kwamba yeye anawezaje kutambua ama kujua changamoto ambazo ziko katika jamii yake, ama ni njia zipi atatumia kuweza kutambua kwamba jamii yangu ina changamoto 1, 2, 3, 4.
Asante kwa swali zuri. Utatambuaje changamoto zinazokabili jamii yako? So njia ziko tofauti tofauti. Njia ya kwanza unaweza kwa kuona wewe mwenyewe ukikaa unaona kabisa hiki kitu mbona hakiko sawa. Mfano, labda changamoto inayokabili jamii yangu mimi ni barabara.
Naam.
Najuaje changamoto ni barabara? Kwa sababu nimepita kwenye barabara zingine, ninaona namna ambavyo ziko nzuri kuliko barabara za kwetu.
Okay.
Lakini pia unaweza kujua changamoto kwa kujadiliana na watu wengine.
Sawa sawa.
Labda mama nyumbani, baba nyumbani, kaka. Unasikia kabisa jamani, yani hapa kwetu kuna shida ya maji. Yani ukifikiria kabisa swala la maji inakunyima amani moyoni, eh?
Yeah.
Yani unahisi kabisa mimi natamani hata tuhame huo mtaa.
Okay.
Kwa kusikia pengine mazungumzo yanayoendelea katika familia au kwa kujadiliana. Lakini pia kwa njia nyingine ya wewe kuwa moja ya watu ambao wamepitia hiyo changamoto.
Ndio.
Mfano labda shuleni, tunazungumzia kwenye jamii sasa hapa labda mfano shuleni.
Yes.
Changamoto shuleni unaweza kaona kwamba ni wanafunzi wengi labda hawajalipiwa pesa ya chakula. Kwa hiyo hawali shuleni, na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawajalipiwa pesa ya chakula shuleni na wazazi.
Okay.
Kwa unaifeel ile changamoto, unaisikia kabisa kwamba mimi hapa njaa kwangu ni changamoto.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna nyingi, lakini nafikiri za haraka haraka ni hizo. Lakini pia hata ukiingia kwenye vikao hivi, juzi juzi tulikuwa tumepitia swala zima la viongozi wanaenda waliokuwa wanagombea nafasi mbalimbali wamekuwa wakizungumza.
Okay.
Kwa kupitia hivyo hayo vikao, makongamano, unapata kusikia watu wakiwa wanazungumza kabisa kwamba hapa jamani kuna hii changamoto ambayo sisi tunaipitia.
Na pengine labda huyu ni binti ambaye yeye amegundua kwamba jamii yake inazungukwa na baadhi ya changamoto. Pengine ni njia gani ambazo anaweza kuzitumia? Kwa sababu tunajua kama ni swala la kifedha, kwa mfano barabara, maji, huyu ni binti ambaye hawezi kushughulika na swala la fedha kwa sababu hana fedha za kuwezesha labda maji ama barabara kufika kwenye eneo lake. Pengine labda ni njia gani ambayo anaweza akaitumia katika kuhakikisha hata kama sio kutatua kwa 100% changamoto hii, basi anasogeza kidogo angalau watu wanaelewa kwamba hii changamoto inatatuliwaje. Njia zipi?
Asante. Njia ambazo unaweza ukazitumia hata kwa sababu sio changamoto zote zinahitaji swala zima la fedha ziweze kutatuliwa.
Naam.
Na nafikiri kwenye mada ya usawa, suluhisho la usawa, win-win solution, ni vitu ambavyo tulikuwa tumejikita sana kutaka kumuonesha mtu kwamba ni namna gani unaweza ukatatua changamoto zikakunufaisha wewe, lakini pia pengine hata na jamii kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni binti mdogo na unaona kabisa kuna hii changamoto ambayo inaikabili jamii yangu, naamini kuna swala zima la kupaza sauti.
Sawa sawa. Okay.
Paza sauti yako. Sauti yako unaweza ukaipaza kwa namna nyingi sana.
Ndio.
Kwenye kila sehemu, namna ambavyo nchi yetu ilivyo imetengenezwa kwa serikali kuanzia ngazi ndogo kabisa.
Ndio.
Kuna mabalozi, kuna wenyekiti, anzia kwenye ngazi ndogo kabisa. Kama ni changamoto inayokabili watu wengi, wasilisha kwa balozi wako. Mheshimiwa balozi, mimi naona hapa kwetu tuna changamoto hii.
Ndio.
Anza kwa kuizungumza. Kila changamoto inatatuliwa kwa kwanza kwa kusikika, kwa mazungumzo.
Kwa mazungumzo. Ndio.
Kwa hiyo izungumze ile changamoto, na tuliwachagua hao viongozi tukiamini kabisa wako tayari kutusaidia kutatua hizi changamoto zetu.
Naam, nitarejea tena kwako Madam Chiku kwa ajili ya kuendelea na maswali ya wasikilizaji wetu. Na msikilizaji, nikukumbusha tena kipindi hewani ni Safari ya Binti, na anayekuongozea kipindi hiki ni mimi Steven Mulaki, nikiwa sambamba na Madam Chiku akizungumza ama akijibu yale maswali ambayo tumeyapokea kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza kupitia maeneo tofauti tofauti. Lakini kabla ya yote tukapate mapumziko mafupi, alafu nitakaporejea moja kwa moja tutaendelea kujibu maswali yetu. Cha msingi zaidi, salia nasi. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
Ua la kupendeza.
Msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Naam, tumerejea tena msikilizaji, nikukaribishe tena kipindi hewani Safari ya Binti. Niko sambamba na Madam Chiku kutokea GLAMI ama Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambao hawa ndio waandaaji wakuu wa kipindi hiki, huku kikidhaminiwa vizuri na serikali ya Australia. Na leo tunajibu maswali ambayo msikilizaji uliweza kuyatuma, lakini pia yale ambayo tunahakika kwamba pengine yanakutatiza ama yanakusumbua, basi leo tunamaliza utata kwa kuweza kuyajibu maswali hayo, na majibu yanatoka kwa mtaalamu wetu ambaye ni Madam Chiku. Madam Chiku, nikirejea kwako sasa, kuna huyu msikilizaji, najua kwamba tulijifunza masuala ya ratiba, namna ya kuandaa ratiba, na tumewafundisha watu pia namna ya kufanya hivyo, lakini kuna msikilizaji ambaye anahoji ama anauliza kwamba ratiba nzuri ni ipi, ama ipi ratiba nzuri?
Asante. Ipi ratiba nzuri? Ratiba nzuri ni ile ambayo inapangwa na inafuatwa. Yaani unaiandika lakini pia unaitekeleza. Hiyo ndio ratiba nzuri. Kwa maana unaposema ratiba yangu inasema saa hizi saa 4 napaswa leo Jumamosi niwe nafua, basi kweli inapofika hiyo saa 4 unatakiwa uwe umeshika vifaa vyako vya kufanyia usafi na kufua kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa ratiba nzuri ni ile ambayo inatengenezwa na inafuatwa.
Okay. Okay. Na pengine labda kwa maisha yetu ya Kitanzania tunafahamu kwamba tuna mambo mengi. Yaani mambo ni mengi kuliko kufuata ratiba. Pengine inatokea sasa, hebu tuambie mzazi na mlezi yeye ana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba hiyo ratiba nzuri inapatikana, kwa sababu umesema ratiba nzuri ni ile ambayo inapangwa lakini pia inazingatiwa. Pengine mzazi na mlezi, kwa sababu tunazungumza na mabinti zaidi, yeye ana nafasi gani ya kuhakikisha kwamba ratiba ya huyu mtu inakuwa ni ratiba nzuri?
Asante sana. Hilo swali linafanya nikumbuke tunapokuwa madarasani, tunapojadili na wanafunzi.
Naam.
Changamoto zipo nakutana nazo kwenye swala zima la kutimiza ratiba zao.
Okay.
Wazazi, mimi kama mzazi pia, tumekuwa ni miongoni mwa watu ambao tunakwamisha watoto wetu kutimiza ratiba zao.
Naam.
Tumekuwa tukiwapatia majukumu ya ziada ambayo yako nje ya muda wao.
Okay.
So wazazi kama wazazi tuna mchango mkubwa sana wa kuhakikisha watoto wetu wanazifuata hizi ratiba zao.
Ndio. Okay.
Mzazi kama mzazi au mlezi, kaa na mtoto wako, zungumza naye, akupe ratiba yake ikoje.
Ndio.
Na kwenye hiyo ratiba yake hakikisha pia ana muda wa kufanya kazi zako wewe kama mzazi.
Okay.
Kwa hiyo akuletee ratiba ambayo inafuata kazi zake na ratiba na mambo yake mengine.
Lakini kwenye hiyo ratiba kama una kazi zako ambazo unatakiwa umpatie na yeye akusaidie, basi hakikisha na zenyewe zinaendana na hiyo ratiba yake.
Okay.
Na tusivunje ratiba za watoto wetu jamani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na pengine kuna msikilizaji mwingine anahoji, anasema kuna umuhimu gani wa kuwa na ratiba kwa mwanafunzi?
Asante. Mimi ninaweza nikatoa pia kwa mfano.
Ndio.
Nina mdogo wangu, yeye anaitwa Neema, sasa hivi yupo chuo kikuu.
Okay.
Neema yeye mtihani wake wa kidato cha 4 alipata division 1 ya point 7. Ile ya mwanzo kabisa.
Hongera sana. Hongera, hongera sana.
Na siku niliyokuwa nikijaribu kumuuliza kwake ni kitu gani kilikuwa cha mafanikio ambacho kilimsaidia yeye kufikia hilo lengo lake, kwa sababu ilikuwa ni malengo yake, alizungumza namna ambavyo ratiba yake alivyokuwa anaifuata.
Okay. Okay.
Kwamba moja ya vitu vilivyomsaidia yeye kufanya vizuri kwenye mitihani yake ni ratiba yake. Kwa ratiba inampa mwanafunzi uwezo wa kuwa na mpangilio mzuri, wa kujua kwamba hapa sasa hivi ni muda gani natakiwa kufanya nini.
Ndio. Mhm.
Kwa mambo yote ambayo unayafanya kwa siku, unapokuwa na ratiba inakuongoza kwamba sasa hivi ni muda wa mimi kuwa darasani.
Okay.
Kweli niko darasani. Sasa hivi ni muda mimi wa kwenda kupata chakula cha mchana. Kweli nipo kwenye eneo la kupata chakula cha mchana.
Kwenye chakula. Sawa sawa.
Na inakufanya usikae tu kizembe kizembe.
Okay.
Unakuwa wenye mpangilio mzuri. Yaani usikae, usijibweteke.
Ah, okay.
Umekaa saizi hujui unafanya nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaamini kabisa ukiwa na ratiba nzuri itakusaidia wewe mwenye mpangilio uweze kufanikiwa mwisho.
Na pengine huyu mwanafunzi ambaye hana ratiba kabisa, yeye anakuwaje labda pengine, ama nini kinaweza kumkuta?
So mwanafunzi ambaye anakuwa hana ratiba, ina maana mambo yake haendi kwa mpangilio mzuri.
Okay.
Siwezi kusema kwamba hawafanikiwagi kwenye masomo au kwa vitu vyote ambavyo wanavifanya, lakini vinakuwa ni vitu ambavyo havina mpangilio.
Okay.
Wazungu wanasema consistency.
Okay.
Anakosa hiyo consistency. Kwa maana kama saizi saa 4 anatakiwa awe darasani, anaweza akawa darasani, lakini mfano labda ratiba yake ilikuwa hana ratiba.
Ndio. Sawa.
Mimi ratiba yangu inaniambia labda kila siku saa 4 natakiwa niwe kitandani nimeshalala, saa 4 au saa 5.
Ndio.
Sasa yeye kama hana hiyo ratiba, ina maana inaweza ikafika saa 6, saa 7 hajalala. Kesho darasani anapokuwa huo muda wa saa 4, badala ya kukaa na kumsikiliza mwalimu, yeye ndio huo muda anautumia kufanya nini sasa? Kulala. Kwa hiyo unajikuta unafanya vitu ambavyo tofauti na saa nyingine eneo husika unapaswa kufanya nini.
Okay.
Yeah.
Na pengine labda mimi nimeandaa ratiba. Hili ni swali pia ambalo linatoka kwa msikilizaji wetu kwamba ameandaa ratiba yake vizuri, lakini kuna vitu ambavyo vinaingilia ratiba hiyo. Anauliza afanyeje ikiwa ratiba yake inaingiliwa na mambo mengine ama masuala mengine.
Sawa kabisa. Cha kwanza atambue hivyo vinavyoingilia ratiba yake ni yeye kisababishi au ni mtu mwingine anakuwa kisababishi.
Okay.
Mfano kama ni yeye mwenyewe kisababishi, ina maana hakuzingatia hayo mambo wakati anatengeneza ratiba yake. Unapotengeneza ratiba yako ya siku, jaribu kufumba macho na kutafakari, siku yangu mimi ninapoamka naanza na nini mpaka ninapoenda kulala, hapa katikati ninakuwa najihusisha na vitu gani. Kwa kama kuna vitu ambavyo ni vya msingi na haukuviweka kwenye ratiba yako, lazima vitakuwa vinaingilia ile ratiba yako. Kwa badilisha ratiba yako.
Okay.
Lakini kama utajua kwamba ni mtu mwingine ndo chanzo cha kuharibu ratiba yako, kaa naye na muelezee umuhimu wa wewe kuwa na hiyo ratiba yako.
Okay.
Lakini kama unaona vitu ambavyo pia ni vya huyo mtu na vinakuingilia kwenye ratiba yako, basi kubalianeni kwamba vinatakiwa viingie kwenye ratiba yako ya siku pia. Mfano mama nyumbani, umeshajua mama yeye ndio mtu ambaye anaingilia katika swala zima la kwenda kinyume na ratiba yako.
Okay.
Kaa naye na uzungumze naye. Mwambie kabisa, mama, mimi narudi shuleni labda saa 10:30. Kwa hiyo nikirudi nyumbani saa 10:30, saa 11 mimi ni muda wa kuosha vyombo.
Ndio.
Kwa hiyo nitaosha vyombo. Itakapofika saa 12:30 ni muda wangu mimi kuandaa chakula cha jioni. Nitaandaa chakula cha jioni.
Okay.
Lakini mama, itakapofika saa 2 kamili usiku mpaka saa 4, jua kabisa huo ni muda wangu mimi nitakuwa eneo langu maalum kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo naomba ratiba yangu jamani iheshimiwe.
Okay.
Na wito pia kwa walezi na wazazi, mtoto atakapokushirikisha ratiba yake, tusiwe miongoni mwa vikwazo vya kuharibu hizo ratiba zao.
Okay. Madam Chiku, pengine kwa sasa kuna msikilizaji ambaye anatusikiliza, sio mwanafunzi ambaye pengine ni binti, lakini ni mzazi tu ama mlezi ambaye yuko nyumbani. Labda pengine kuna umuhimu wowote wa mtu huyu kuwa na ratiba, ama ratiba inakuwa maalum tu kwa wale ambao wako mashuleni, kwa maana ya mwanafunzi?
Jamani. Asante pia Steve. Ratiba ni kitu ambacho kinamuongoza kila mtu.
Naam.
Ili uweze kuwa kufanya mambo yako kwa mpangilio na uwe na mwenye mafanikio, unapaswa kuwa na ratiba.
Okay.
Mfano mimi binafsi, mimi ni mfanyakazi, nimeajiriwa na nina ratiba.
Ndio. Okay.
Yaani ratiba yangu kabisa ninaijua na ninaifuata.
Okay.
Na mimi niko kwenye namna ambavyo ratiba yangu ya kesho, sasa hivi nimekuwa na majukumu mengi, huwa naipanga leo.
Okay.
Kuna muda najikuta napanga ratiba yangu ya wiki nzima kwamba najua majukumu yangu ya wiki hii yakoje, naandaa kabisa, wazungu wanasema to do list.
Okay. Okay.
List ya activities ambazo nitakuwa nazifanya, shughuli mbalimbali nitakuwa nazifanya kwa wiki nzima. Kwa hiyo mimi naandaa ratiba yangu. Kama nimeshindwa kuandaa wiki nzima, basi leo mara nyingine kabla sijatoka ofisini nitaandaa ratiba yangu ya kesho.
Ya kesho, okay.
Au nimechelewa kabisa, nitakaporudi nyumbani usiku kabla sijalala, lazima nitafakari kesho siku yangu nataka iendaje.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri kwa mtu yeyote awe na ratiba. Hata mama nyumbani unapoamka, jua kabisa na ratiba yangu ni namna ambavyo unaweka na shughuli zako, namna unataka zifanyike kwa namna gani.
Okay.
Pengine nitaanza kwa kufanya usafi, nitadeki nyumba, pengine nitafua, pengine nitaandaa chai, ziende kwa mpangilio huo. Na ukiwa na huo mpangilio, hakika hautaona unaelemewa na kazi, hautajua kwamba saa hizi ni saa ngapi na natakiwa nifanye nini. Tayari unakuwa ni kitu ambacho umeshakipanga kabla.
Na pengine labda kwa kutusaidia zaidi, hebu tupe angalau kidogo tu ratiba yako.
Sawa kabisa. Mfano leo ni siku ya Jumamosi. Nimeamka asubuhi saa 1:30.
Okay.
Na mtoto mdogo wa miezi 4.
Okay.
Kwa hiyo hiyo saa 1:30 ni kwamba alikuwa yeye ameamka, nikamnyonyesha kidogo. Baada ya hapo nilikuwa nina jioni leo tutakuwa tuna harusi ya mwenzetu ofisini, anaolewa.
Hongereni sana.
Asante. Kwa hiyo nilikuwa kwenye zoezi zima la kuangalia nitavaa nguo gani ambayo itanikaa vizuri.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nimejaribu nguo mbili tatu pale, kwa hiyo nikapata kiwalo changu vizuri kabisa.
Safi.
Ilipofika saa 4 nikawa nimepata kifungua kinywa kwa sababu na mtu ambaye nyumbani ananisaidia.
Okay.
Baada ya hapo nikawa nimeenda mjini, kuna kazi kidogo ambazo nilikuwa natakiwa nikazifanye mjini leo, nimezifanya hizo kazi, na ilipofika saa 8:30 nilikuwa hapa studio nikisubiria kabisa muda wangu wa kipindi uweze kuanza.
Okay. Okay. Basi umetisha sana. Ratiba yako ni nzuri sana na naamini bado eh?
Sijamaliza.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapa ya kipindi natakiwa niende saluni nikajiwekeeke vizuri kidogo. Saa 12:30 juu ya alama nitakuwa naelekea eneo la shughuli naenda kusherehekea.
Na unataka ujiweke vizuri zaidi ya sasa. Maana uko vizuri.
Kabisa.
Basi nikushukuru sana madam, asante sana kwa ratiba yako nzuri kabisa. Na msikilizaji, kipindi hewani ni Safari ya Binti, tukiwa tunaelekea ukingoni na niko na Madam Chiku, na nikujuze tu msikilizaji, kipindi hiki kinaweza kuwa ni kipindi cha mwisho kwenye msimu huu, lakini tutakuwa nacho tena na tutakujuza tena msikilizaji ni lini na itakuwa ni muda gani. Pengine labda tukiwa tunahitimisha, Madam Chiku, nikupe nafasi sasa ya kuweza kuwashukuru wasikilizaji ambao wameweza kuwa nasi kwenye mfululizo wa vipindi vyetu tokea pale ambapo tumeanza, lakini pia washukuru nadhani na ofisi ya serikali ya Australia pamoja na watu wengine. Karibu.
Asante sana. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuanza kuwashukuru wahisani wetu ambao ni serikali ya Australia.
Naam.
Waliona kwamba vitu ambavyo tunavifanya ni vizuri, lakini kama ambavyo mnajua tumejikita zaidi na wale wa mashuleni. Kwa hiyo wao wakatamani kwa namna ambavyo tulikuwa tumepitia hii changamoto mwaka huu, mafunzo yetu yasisimame bali yaendelee.
Okay.
Na tunawezaje kuwafikia wale ambao ni wanufaika wetu wa miradi? Ni kwa kupitia njia ya redio.
Okay.
Lakini pia mbali na kuwafikia wale walioko ndani ya miradi, kuna wengine ambao hawako kwenye miradi na mafunzo yetu pia yanaweza yakawasaidia. Kwa hiyo walikubali kabisa kujitoa na kushirikiana na sisi katika kuhakikisha hii program ya redio inaenda vizuri.
Naam.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru wao kwanza, kwa sababu wao ni wahisani wetu wakubwa.
Okay.
Lakini pia nishukuru timu nzima ya GLAMI kwa kujitoa kwao, kwa sababu tunaamini ni kitu kilikuwa kipya kwetu, hatujazoea kabisa kuja hivi studio kuendesha vipindi.
Yeah. Ndio. Okay, okay.
Kwa hiyo tulijitoa kwa hali na mali, na tumshukuru mtu ambaye alikuwa juu kabisa kwenye hiki kitengo, Mary Rehema akishirikiana na Alpha.
Okay. Okay.
Wamekuwa ni watu ambao wametusapoti sana.
Walikuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunajua kitu ambacho tunatakiwa kukifanya. Lakini shukrani kubwa na za dhati ziende kwako Steve.
Yeah, asante sana, asante sana.
Umekuwa ni kama familia yetu.
Yeah, sure.
Unajua sisi ofisini kwetu wote ni wadada, wote ni wamama. Kwa hiyo tumepata kaka sasa, kaka shupavu, kaka Kisa.
Ndo mimi. Ndo mimi.
Asante Steve kwa kujitoa kwako.
Asante sana.
Lakini pia tuwashukuru Mega FM na Moshi FM kwa kutukubalia kurusha vipindi vyetu. Wana wenyewe walitupokea kwa mikono miwili kabisa. Tunawashukuru sana. Tunaamini wana wasikilizaji wengi na tumeweza kuwafikia watu wengi kwa kupitia wao. Na shukrani zangu za dhati kabisa nyingi nyingi ziende kwa wasikilizaji wetu. Wewe mwanafunzi nyumbani, wewe mzazi nyumbani, mlezi, mwanafamilia, mwanajamii, kwa kutusikiliza. Tunawashukuru sana sana sana. Tunaamini tumefikia lengo ambalo tuliletwa kulifanya. Na kama ambavyo Steve amesema ni msimu wa kwanza, hivyo tunaomba muendelee kuendelea kufuatilia Mega FM na Moshi FM kutaka kujua zaidi lini tutarudi na kwa namna gani.
Basi nikushukuru sana, lakini pia ni kutakie maandalizi mema ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Asante sana Steve, na msimu wa sikukuu kwa wasikilizaji wetu pia.
Bila shaka nitapata mwaliko kutoka kwako.
Kabisa kabisa, wewe tena.
Asante sana. Na msikilizaji, mpaka kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi cha Safari ya Binti, na kama vile ambavyo alizungumza Madam Chiku, msimu wa kwanza tunauhitimisha, lakini usiache kuendelea kusikiliza redio yako ili tutakapokuwa na msimu mwingine basi nao ukapate kuendelea kupata elimu hii ambayo inatolewa na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, lakini chini ya udhamini mnono wa serikali ya Australia. Na anayekuongozeaga kipindi hiki ni mimi Steven Mulaki. Ni kuage tu kwa moyo mkunjufu. Endelea kusalia nasi, endelea kusikiza vipindi bomba na vizuri zaidi vinavyoendelea. Bye bye.